Angalia kwanza mbele.
Una kipi cha kunionyesha Pete? Ah!
Zinanukia shoga yangu. Yule bibi anajua kupika. Hebu nusa nusa uone. Nusa.
Da.
Hebu zinuse kwanza uone zinavyonukia.
Da, ona sasa. Tatizo yenyewe mashoga zangu, mnajua udhaifu wangu mimi wapi ulipo. Yaani kwa mmetoka huko mkasema mje na kacholi ili mradi tu mpate hiyo siri ya Boke. Haki ya Mungu mmeniweza, Pete mmeniweza kwenye kacholi hapo, mimi sipindui sibanduki jamani. Ui.
Sasa kacholi ndio hizi hapa mwali wangu. Chonde chonde 800 yangu imeenda. Nikupe kacholi udambue afu usituambie. Sufuria ili hapa mwali wangu nakupiga nalo. Shika.
Haya sawa, nipeni tu nitoe hiyo siri, nitafanyaje tena?
Kula maliza tuambie.
He? Boke.
Udugu nini tena jamani, shoga yangu? Nini?
Nye, nipisheni niongee na Boke. Tokeni, nipisheni.
Yeye kwani kuna nini? We Pete.
Hizi tunamwachia tunaondoka nazo.
Nipisheni, ondokeni, ondokeni.
Wewe mimi nakuuliza shida nini afu
Kampa mwingine na mwingine naye naye kampa mwingine. Siri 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 siri.
Wewe unaenda wapi? Hizi siri za wanawake, wewe unataka uende wapi? Unataka kuja? Toka hapo bwana. Ah, toka!
najua unajifanyisha. Najua. Nashoga na kujua.
Shoga yangu yani wewe acha tu.
Haya ndo nini? Uombe tena ukauzagaza huko mtaani shogangu kanieleleza kitu gani? Umbea ukauzagaza mtaani. Yaani huko kote nashindwa hata kuongea. Niambie imekuwaje?
Boke, hata sijakuzalilisha udugu wangu na hata sijazagaza maneno ya aina yoyote, lakini hapa mwenzako ilibakia punje tu ni ya mwage. Unamwona ule Pete na mwenzie Diza wameniwekea kacholi hivi, mimi nakwambia mate alikuwa ananitoka, macho amenitoka tena hapa, utaniambia nini kwenye kacholi?
Wewe mloho, yaani kacholi tu nataka utoe mie utu wangu.
Haya, wewe vipi tena kuja na ule mtu wako pale kitu gani?
Ishi hapo hapo dada. Yaani uo umbea uko mtaani sijui umeenda kuambia nini watu. Yaani kazisikia habari, mimi sijui kasikia kitu gani, kanibeba yeye anataka kuja paka hapa tena nipe, yaani ajue uo umbea gani.
Toba.
Shogangu tena pongezi. Yaani maana hapa ulipomfukuza hivi tena umefanya vizuri. Yaani hapa alikopata kakukabeko, yaani hapa umbea dada ungeumwaga. Udugu jezali.
Afadhali umeniwahi. Kwa hiyo sasa udugu.
Mume wangu yuko hapo nje.
Kwa hiyo
Akasema tukae sana tena hapa atajua.
kwa hiyo ndo unamfuata eh?
Hapa namwambia tena tu kichomi nini mshtuko. Udugu wangu kwa heri.
Nifiche siri na mie huko. Ila jamani Boke atakuja kuniua mshenzi. Leo libakia kidogo tu niumbuke jamani. Inasikitisha.
Mwanangu, kama nilivyokuambia, uvumilie. We mtoto wa kike, ushakuwa mkubwa, unajua baya na zuri.
Ila baba, ili swala sio jepesi kama unavyodhani. Yaani nimejaribu kulibeba limenishinda.
Nisikize mwanangu, hapa mtaani wangejua mimi sura yangu ningeweka wapi? Ningepeleka kwa Pilitoni. Ndio maana nimevumilia muda mrefu. Wewe ushakuwa mkubwa, libebe hivyo hivyo hata kama zito.
Wewe umewezaje kulibeba miaka yote peke yako? Alafu unakuja kuniambia mimi hivi. Wewe wenyewe nimekushinda.
Usiumie mama, vumilia.
Mwali wangu, siri sio siri tena.
Kila kitu mwa.
Malo. Loji. Nakuona bwana. Naona umetoka ile kutoa uzandu uzandu. Nyani katema ute hapo. Mwepesi. Bwana. Sema baba unahangaika unajitahidi. Huku napo umefikaje fikaje huku? Kichochoroni pamejificha, sema pazuri. Mtoto mzuri.
Wewe sikiliza Kalungu yeye. Yaani jiongeleshe hapa, jipigishe story, tusolole, ongea wewe, piga tantaila zako zote unazopiga. Ila ulichokiona hapa kiishie hapa hapa. Yaani hii siri ni ya kwako wewe, mimi na Pete. Sasa nikisikia uko imezagazaga ni wewe. Narudia tena, Kalungu yeye nikisikia mtaani. Ah, nenda. Nenda bwana, ebo. Shabash.
Baby, yani ili sijui ilikoje mimi linanikila.
Hapa siri ishaharibika mwali wangu. Sikia Pete. Yule asikuumize kichwa. Mimi namjua vizuri nje ndani yule dogo. Ila cha kufanya hapa tusiongozane. Wewe nenda huko. Mimi acha nimfuatilie yeye. Namjua yule.
Kwa ndo unaniacha peke yangu.
Sio hivyo, nitakupigia. Yaani mimi si mmoja nakupigia, sawa?
Haya basi nikuage.
Haya. Haya.
Unavoniaga haraka haraka.
Hamna, wewe unamjua vizuri, unamsikia. Haya.
Siri sio siri tena, siri mbona imevuja mapema. Yale yote kwenye kona leo yapo out, yanatoka na mabwana. Haya mapenzi.
Boke, pole sana udugu wangu. Yalotokea yametokea. Cha kufanya kwa sasa hivi ndugu yangu, naomba tu ufanye maamuzi. Uachane na huyo mkongwe. Kwa sababu ishajulikana kwamba wewe yule ni kaka yako. Sijui unanielewa Boke.
Hivi mipango, unadhani hilo swala ni jepesi kama unavyolisema? Siwezi kabisa. Yaani siwezi.
Kweli sio rahisi. Lakini maji yakimwagika yazoleki ndugu yangu. Yule ni kaka yako, na je akija kujua itakuwaje? Na watu wakija kujua huku mtaani, ujue mtazalilika. Tena afadhali ya yeye mwanaume, lakini wewe mwanamke utazalilika sana udugu wangu. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu nakupenda. Sijui unanielewa udugu wangu?
Naomba tu nipeni muda nifikirie kuhusu hilo swala. Nikiwa tayari nitakwambia.
Haya, kwa kuwa mimi nimekufikisha hapa salama nyumbani, ingia tu ndani ukapumzike. Acha mimi niende zangu nyumbani.
Sasa hivi niache kwanza nipunge punge upepo kidogo, labda akili yangu itakaa sawa.
Haya basi sawa.
Shemeji.
Karibu shemu.
Upo mbali shemeji.
Hamna, nimechoka tu.
Anakuchanganya huyo mwamba nini? Ana mwamba na mambo mengi huyu. Shangae kashakuchanganya saa hizi. Sio kawaida.
Shemu na maneno wewe.
Watu wote tuna maneno, sema kwangu yamezidi tu kidogo.
Wewe Fala. Unafanya nini na mke wangu hapo?
Fala mimi au?
Nazungumza na wewe Kalungu yeye. Unafanya nini hapo na mke wangu? Unataka kuyasema mambo gani tena sasa hivi? Kwa hiyo umeshindwa kuzagaza umbea sehemu zote, unaweza kufika sasa mpaka majumbani kwa watu, si ndio?
Yaani wewe wewe mimi na mambo yako yaani
Kusanya mbaliga zako.
Sawa, haina shida. Ila sio unatembea wewe. Mara hii tu ushafika hapa.
Kalungu yeye ondoka.
Toka. We nani Boke, baki hapo. Mpuuzi mkubwa yule. Alafu na wewe, tabia ya vijana unakuja kuja hapa mimi sipo kupiga piga story na wewe siipendi, ikome ifie hapa hapa. Hilo la kwanza. Mimi nataka tuzungumze jambo muhimu sana ambalo jana hatukulimaliza kuhusiana na wewe pamoja na mipango. Sijui umenielewa? Jambo la pili, wewe umeamka asubuhi leo hapa ndani Boke. Sijui umeenda wapi bila kunishirikisha. Sasa naomba uniambie ni kitu gani ambacho kinaendelea, mimi unanificha.
Hivyo unapenda kugombana eh?
Siri,
Yaani wewe muda wote unapenda ekaeka. Yaani hapo kuna shari muda wote unasikia lala. Sikiza nikwambie. Yaani leo siko sawa. Naomba usinitibue. Yaani usinitibue kabisa. Usinitibue. Yaani naomba uniache.
Kwa sasa unanitishia mimi? Wakati mimi ndo nimekuuliza maswali yangu kuhusu wewe, upuzi ambao unaniletea, unanitisha. Sikiliza, mimi ugomvi naupenda. Tena ugomvi naupenda kweli kweli. Niambie kitu gani kinaendelea unanificha. Usiniletee pigo zako hizo mimi.
Wewe unapenda ugomvi? Basi sawa, hamna shida. Haya, niambie Kalungu yale kuja na jambo gani hapa? Hapa tuseme kaa hapa.
Au basi.
Au nikwambie Kalungu yake kaniambia nini hapa? Sikiza nikwambie. Yaani hapa siri ilikopo na mimi nikikwambia wewe, kuna haya mawili. Ufe umesimama wima au paralyze. Kwa chagua moja. Kama unataka nikwambie sema kama upo tayari.
siri, siri, siri,
Wewe Kistuli. Hivi wewe una kwako au?
Wewe. Pete. Pete jina silipendi hilo. Pete, afu unajua mimi nina siri zako alafu unaniita Kistuli tena unakazia kabisa Kistuli. Pete. Hii tunaliweka kando. La kwanza tunaliweka kando, hili litatatuliwa na hii kesi ya pili. Hii kesi ya pili ndio itatatua hii. Tunaliweka pembeni. Niliwaona ujue. Niliwaona pale loji wewe na mkongwe. Mkiwa mnatoka loji mmechoka, mmekawana vya kutosha na picha nikawapiga. Wewe ndo unamchoshaga mtoto wa watu kila siku. Akirudi nyumbani kwake pale Boke akiomba mambo, anasema oh nimechoka, kumbe wewe ndo umetoka kumchosha. Nikienda kumwambia Boke wewe ndo unamchoshaga mtoto wa watu. Na wewe Boke ni rafiki yako. Unamjua vizuri Boke. Pete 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 pete. Sasa nisikilize, ili mambo haya yasiwe mambo. Mambo yasiwe mambo. Watakiwa na mimi unipe.
Umemaliza au bado unaendelea? Labda tu nikwambie. Kitu cha kwanza, mimi nina allergy na wanaume wafupi. Hivyo siwezi kutembea na wewe. Kitu cha pili, pale sio kwamba uliniona, mimi mwenyewe nilikuona. Kiufupi tulionana. Na kitu cha tatu, kaa mbali na maisha yangu, usinifuatilie. Kwani mimi nishawahi kufuatilia maisha yako? Au nishawahi kujua wewe na mkeo mnakula nini au mnalala kwenye nini? Nishawahi kuja kujua? Kistuli, usinitafute. Tena nakuona muda mrefu unanichokonoa chokonoa tu. Labda tu nikwambie, mimi Boke simuogopi. Wewe una ushahidi wa picha, maneno, vitendo, nenda kamwambie. Hata kama una ushahidi wa kitandani kampe. Simuogopi kwa chochote kwa lolote. Alafu kitu kingine, mimi sina ndoa, sijaolewa. Na uwezo wa kufanya chochote mahali popote na wakati wowote. Tena usinitafute, usiniharibie mudi. Wewe unajua mkeo anayafanya mangapi? Au unajua mkeo amefanya kitu gani? Upo tu kama mwanaume, ni upo upo tu, upo upo tu. Mwanamke wako anakuchiti, anachepuka, upo tu umezubana ufupi wako. Yaani wewe mfupi kuanzia umbo mpaka akili zako zote fupi. Wewe unajua mkeo juzi alilala wapi? Unajua? Unamtumbulia nani macho?
Pete, sikiliza bwana. Mimi hapa sijaja na mada ya mke wangu hapa. Nimekuja hapa na mada ya matatizo yako wewe na Boke akimfikia. Wewe mimi nikienda kumwambia Boke issue unafikiri itakuwa ndogo? Achana kwanza na masuala mimi ya mke wangu hapa ya uhusiani bwana Pete bwana. Hapa nazungumzia swala la mimi na wewe. Na nimeshakupa ruksa swala jina la Kistuli we niite tu. Niite popote tu, hata mbele ya mke wangu niite, hata mbele ya wageni we niite. Ila ukinipa mimi sisemi. Sisemi mimi.
Yaani weza mama kweli maskini. Hivyo wazazi wako wanajua kama una akili timamu? Wanajua? Maskini hadi nakuonea huruma. Yaani wewe akili zako fupi. Fupi kabisa. Mkeo juzi hajalala kwako, kalala kwa Alifa.
siri, siri,
Isitoshe umemtimua, wewe unajua mkeo yupo kwa kaka yake huko, yupo kule Anakula raha za dunia ambazo alikuwa hazipati. Tena kidogo yule ana mwili mwili ana nyama nyama, sio kama wewe. Kwa hiyo kiufupi, sitaki mahusiano na wewe, sitaki chochote na wewe. Toa mbaliga zako, nenda kamwambie Boke.
Niliyempa siri kampa mwingine, na mwingine naye kampa mwingine. Niliyempa siri kampa mwingine, na mwingine naye kampa mwingine. Siri yo,
Kumbe sasa hivi pete na chenyeto na mkongwe. Ah, sasa hili swala mbona nimechelewa kulijua?
siri, siri.
Ah, yela hii. Mi kama kaka nitajua nafanya nini. Mkongwe kumbe anamchenyeta dada yangu.
Niliyempa siri kampa mwingine, na mwingine naye kampa mwingine. Niliyempa siri kampa mwingine, na mwingine naye kampa mwingine.